Diplomatic faux pas, as they call it, or a diplomatic tiff between Kenya and Sudan. But let's just retake that story where Nakuru residents are reeling in shock following the recovery of a fresh body of a man at Lake Nakuru by local youth during a fishing expedition. The discovery comes at a time when another fisherman, Brian Odhiambo, is still missing for a month now. Brian is alleged to have been arrested by KWS Rangers for trespassing into Lake Nakuru National Park. The family of Brian Odhiambo had turned up at the scene at the Nakuru County morgue to check whether it was that of their missing kin. The body could not be immediately identified. Two bodies have been recovered from the lake this week, according to locals.
Nikiwa nimekaa home nilipigiwa simu kuna mwili huko side za Mwariki B. Tukatoka tukaenda kuangalia at least kuconfirm kuna kani Brian, but tumekuja mpaka hapa kwa Jack tumeipata si yeye. But hawa vijana kitu yenye wanasema ni ile mwili yenye ilienda Monday. Hiyo mwili sijui mbona KWS walirudisha huko ndani, wangeleta tu hapa hivi kwa Jack tukuje tupate venye tumepata hii.
Kuna mtu amepatikana kwa maji Mwariki B. Vile nilipata hiyo ripoti, nikapanda piki nikienda Mwariki B nikiwa na matarajio anaweza kuwa mtoto wangu, lakini nimefika hapa nimepata sio wangu. Bado nimebaki tu na huzuni yangu. Nilitarajia nitampata leo, hata nikaambia Mungu amefanya mzuri, amemleta, nimpate nimalizane na hii siku.
So the status ile tumeona ni ya kwamba hatujajua ni nani ama familia zake ziko wapi. Kwa hivyo tunatarajia pengine familia wataweza kujitokeza.